Yes, ebwana, sisi tuko Mbagala Zakhem kama Kishamba Media, Kishamba TV tuko hapa na hii yote ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, Young African dhidi ya National Al Ahly pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeanzia kule Feri na sasa hivi tuko hapa Kigamboni, Mbagala rangi tatu, Mbagala Zakhem. Yeah. Bwana inachanganya mafaili. Niko na Kigelegele. Kigelegele wa Yanga leo amenivalia msuli, ana mkongojo. Sijajua kama mambo yetu yale tayari yameshaiva huko. Manake sifa ya watu wanaovaa msuli bwana, lazima kuwe na matatizo huko chini.
Na tumekunywa na pweza. Tumemnyoa pweza Mwarabu.
Mwarabu amenyoa pweza.
Yaani chaji fulu.
Na nimeiona.
Akija anakuja anakutana na mabasha wenzetu. Kumbe leo tunacheza na mabasha wenzetu. Ndio maana tukaamua kumvalia misuli. Ni mwendo wa msuli. Akija hapa kana swaga zake na yeye mwenyewe hawa vipi? Ila anashangaa shangaa chuma ya kwanza, ya pili hajakaa sawa, jiulize ya tatu. Anaenda half time, akirudi anataka aanze kurudisha goli, mara kapigwa la nne. Anajitafuta mara sijui mara kaumia kipa sijui wanakaa.
Yaani kiufupi mateso yako pale pale.
Haya, tunaendelea mara dakika za nyongeza tunawapiga tena goli la tano. Shughuli imeisha, wanaondoka na kifurushi cha goli 5, wanaondoka zao. Sisi tunaendelea kuna tabulele kama kawaida, furaha, na tunaendelea kuwawekea na mabango. Afisa habari wetu kashasema siku ya Jumamosi ni siku ya, yani ni siku ya jambo moja tu. Sawa, hata kama unatafuta pesa, lakini kwa siku ya Jumamosi tarehe 2 saa 1 Benjamin William Mkapa Stadium, uwanjani ule uwanja ujae.
Ijae.
Mwananchi, mwana Yanga, hauna sababu ya kukaa nyumbani. Ikiwa timu yetu inatupa raha, tunapata mambo ya 5G, tunapata raha, watu wananuna. Sisi tukifungwa bado hatuna pressure. Wenzetu wametoa suluhu, lakini bado wanatafunana huko, wanaumia sababu ya zile furaha tulizopewa ya 5G. Kwa hiyo mwana Yanga, ikitokea wewe hujaenda uwanjani, jua unahujumu raha ya Yanga, unahujumu furaha ya Yanga. Haitakiwi uihujumu Yanga. Njoo uwanjani, toa sapoti, mpe morali mchezaji ili aweze kujituma, tupate matokeo chanya.
Ndio.
Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans, au unaweza kusema ni Yanga kwa sababu rais wangu Engineer Hersi Said amesema ile Dar es Salaam tu tunaitoa, tutumie Yanga Sports Club, Yanga Africa ndio tutumie.
Yeah. Afrika.
Tuso tunaanza na hii da
Unawatenga watu wengine.
walioko Marekani, walioko
Unawatenga hao.
Konsino, walioko huku nani Shenkrefa huku
Wa Botswana huko.
Botswana, Ghana huko, atize PSG huko. Kwa hiyo unapotumia neno Young Africa na maana hiyo ni ya wote.
Okay.
Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, hatuna sababu ya kukaa nyumbani. Angalia mimi tangu hapa tumeanza shughuli sijalala jana. Yaani jana nimeenda zangu Coco Beach. Baada ya Coco Beach tumemaliza hamasa pale, tukatoka pale tukaenda airport kwenda kumpokea msanii wetu aliyetuletea bonge la jingo, bonge la jambo, Mr.
Hapo hapo. Kabulele.
Tabu Ley. Lile jina lake bado sijajua, ila mimi tunamuita Tabu Ley. Na nakuomba hapo ulipo ndugu yangu, hilo jina lako wewe achana nalo, chukua jiite Mr.
Tabulele.
Tabu Ley. Mr. Tabu Ley tukampokea tukampeleka kwa Harmonize Konde Boy. Kama umesikia pale msemaji wetu amekumenyea pale, hili hana.
Amefanya mambo. Na Harmonize huwaga hawezi kuangusha wananchi.
Alipofika tu, alivyotuona tu, kwanza alivyoniona mimi Kigelegele, Harmonize akapiga
Tabulele.
Tabu Ley la
Yaani kikohozi tu namalizia Tabulele.
la.
Bwana, tupe kwanza sifa mojawapo ya msuli.
Sifa ya msuli hii kwanza, sifa yake kwanza, hili ni vazi la Kiafrika, vazi la Kitanzania, vazi la kipwani pwani. Na ndio maana sisi kwa sababu huwa mashabiki wa Yanga, sisi ndio mashabiki bora.
Okay.
Tunapopewa slogan Ni moja kwa moja kwa sababu kwenye timu yetu sisi tumeungana, yani tunaelewana, ni mshikamano na upendo. Kwa tunabana hivi na hivi. Hili huyu pia ni kutangaza.
Okay.
Kutangaza utamaduni wetu wa Afrika, kutangaza utamaduni wetu wa kipwani, Zanzibar, pwani. Hii haya ndio mavazi yao halisi. Tena hii ukitaka inoge, viatu naweka pembeni hivi.
Na ndani uvai kitu.
Asalala.
Mwarabu anapita shwa.
Ari habibi, shekere fawe.
Alafu Mwarabu anapita shwa.
Mimi nivae bila kitu. Is it coming? Yani
Alafu unaenda kukutana na Mwarabu anapita shwa.
We najua hiyo. Nabonga mpensi she. Tena nazo ninazo hii Kwa masiala hii ninamaza kwanza nyepesi nyepesi kaeka na nzito.
Kumbe ulinzi upo hivyo.
Alafu
kwa hiyo Mwarabu akipigwa pale misuli inatoka na inabadilika kwa kibendera.
Ala. Sasa ukitaka ufaidi huu msuli, una viatu achana navyo. Hivi sasa. Umeona ninavyonoga? Hivi ndio ninavyoendana sasa. Kwa hiyo mimi nilikwambia wewe Mwarabu, ngoja niongee na wewe kwa Kiarabu, labda utanielewa kwamba tumedhamiria, tumekamia na tunahitaji kukupiga wewe Mwarabu.
Hapo sasa sawa.
Ari habibi. Shekefans na furna kichinywa. Asiro helwa helwa. Yo helwa helwa hamsa hamsa. Young Africans helwa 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 hamsa.
Usimalizie yote.
Yaani nimemwambia Nimeshakuwa tutampiga hamsa ni 5.
ataweka doa.
Helwa helwa nitakwambia baadaye. Alafu mimi ninachopata jeuri ya kumpiga Mwarabu tayari nishapata kipimo. Kuna ndugu yake hapa.
Ulishampiga.
Pwaguzi. Maana Al Ahly na Simba ni Pwagu na Pwaguzi.
Kwa hiyo
Pwaguzi kala 5. Kwa hiyo anakuja sasa Pwagu huko. Sasa namwambia Pwagu. Tale karibu sana. Karibu sana Pwagu. Ila yote kwa yote kaka. Hii mechi sisi tunaitaka sana. Hii mechi sisi tumedhamiria. Hii mechi sisi hatutaki masiara. Mwananchi kata tiketi yako mapema, twende Benjamin William Mkapa Stadium, twende tukamuue Mwarabu. Hana sababu ya kuja eti kwetu alafu avimbe. Yaani haje alafu afunge aondoke hapa kama maana tukifungwa atakuwa na watu wa kumsindikiza airport. Tukimbutua umsindikizaji analala ndani na yeye wa kusindikizwa anaondoka kivyake.
Na bango mnamchongea.
Na bango tunakuchongea tukusindikiza. Mimi nawaambia ni fans wa Priska Kishamba TV. Just subscribe and yani una like na kubonyeza kale ka kengele ntokojo ili una comment, unakuwa una kwanza raha ya kusubscribe, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinazo updateiwa na Kishamba TV. You know I'm telling you.
Tumemaliza hilo.
I'm finished and I'm telling you. Tuko serious. Mwananchi tujiandikishe, mwananchi kata tiketi, twende uwanjani. Mwarabu ana kila sababu ya kukaa. Leta kiko hicho, unakaaje pembeni shehe wangu? Tamba vimba. Hii Yanga tunaposemaga Yanga ni ya wananchi, ndio kama hivi unavyotuona. Hii sura najua uifahamu.
Hatuna baya.
Lakini kupitia Kishamba TV
Wewe neno moja tu kwa wananchi.
Neno moja tu.
Neno moja kwa wananchi ni kuambia tu wananchi wenzangu, hii tunaweza kusema hii wiki ni ya kwetu. Hii kwa hiyo kama wiki ni ya kwetu, hatuna haja kukaa kinyonge, natakiwa tuwe na vibe. Mwana tusherekee, yani kama unavyosherehekea hii tuseme yani hii ni sikukuu kwa wananchi. Kwa hiyo naambia wananchi wenzangu tusikae kinyonge. Muona na sikukuu yoyote ukitaka inoge, ina maana inatakiwa muone umoja, ina maana umoja kwamba wananchi tukusanyike siku ya Jumamosi, twende kwa Mkapa tukamnyoe Mwarabu. Yaani ndio kilichobaki. Ina maana habari zetu sio wanazo, ila zao hatuna. Habari zetu wanazo, ila zetu hamna.
Basi limeisha hilo.
Hiyo haina tabu.
Bana, limeisha.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu wanalilia bakora, watakutana na virungu.
Hamza.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu.
Hamza. Hamza.
Usiwamalize, usiwamalize.
Tukutane kwa Mkapa.